Alama zifuatazo ni alama 10 ambazo kwa alama hizi unaweza kumtambua yule mualij ambaye anaweza kuwa ni sahir. Iwapo utaona mojawapo alama hizi 10 au zaidi ya moja, na inaweza kuwa ni nyingine vile vile, alama ziko, lakini tunashikilia hizi alama 10 kwa sababu ya kwamba ndiyo alama zinazojulikana na ndizo zilizoenea zaidi kuliko zingine. Alama ya kwanza, mtu anapokwenda kwa mualij, yule mgonjwa ambaye amedhurika na sihri, amepatwa na mambo ya sihri, anapokwenda kwa mualij, idha talaba minhu isma au isma ummi, yule mualij anapouliza jina lake na jina la mamake, jua huyo ni mchawi. Hii ni alama ya kwanza. An yatluba min almarid isma au isma ummi. Mtu amekwenda kusomewa, ataka dawa, akifika pale akuuliza jina lako na auliza jina la mamako. Alama ya pili, idha talaba min almarid atharan min athari, anapomuulizia yule mgonjwa aliyekuja kwake kusomewa au kutaka dawa, akimuulizia au akitaka athari yoyote kutoka kwake, athari ya nguo, athari ya nyele, au athari ya mavazi, au kitu chochote akikiomba kutoka kwa yule anayetaka kusomewa au yule mgonjwa, fa'lam anna hadhihi min alamati sihr wa huwa min as-sahirin, hii ni alama ya sihri na yeye ni mojawapo wa wachawi. Alama ya tatu, idha talaba min almarid hayawanan biawsafin muayyana, akiomba kutoka kwa yule mgonjwa mnyama wa aina fulani na sifa fulani ili apate kumchinja kwa njia fulani. Jua hiyo vile vile ni alama miongoni mwa alama za mchawi. Rabi'an, an ya'mura maridahu bi'tizali an-nasi wa an yan'azila nafsahu fi ghurfatin la yadkhuluha daw'u ash-shams. Amwambie yule mgonjwa lazima uepukane na watu, ukae mbali na watu, ujifungie pahala chumbani ambapo utakuwa mbali na watu, watu hawataingiliana na wewe. Tena hususan anaambiwa akae katika chumba ambacho hakiingii mwanga wa jua. Alama nyingine, an ya'mura almarid bi an la yamassa alma fi muddatin muayyana, amwambie yule mgonjwa huna ruhusa ya kugusa maji kwa muda maalum, usiguse maji siku mbili, siku tatu, siku nne, wiki moja. Maana yake vile vile hapo ndani ni kwamba huyo mgonjwa hatosali, kwa sababu bilma yatimu alwudhu wa tahara. Kwa hivyo hiyo vile vile inakuwa ni miongoni mwa alama za wale minasahirin. Vile vile idha amara almarid bi an ya'khudha awraqan muayyana wa yahriquha, akimpa makaratasi fulani ambayo ameandika ndani yake, akampa yule mgonjwa, amwambie nenda makaratasi haya kayachome, au nenda ukajifukize nayo. Hiyo ni alama ya kwamba yule uliyokwenda kwake ni mchawi. Alama nyingine, idha a'ta almaridha ashya'a liyadfinaha, ampe yule mgonjwa mambo fulani, vitu fulani, kama ni chupa au vitu aina fulani, amwambie nenda hizi ukazizike pahala fulani, chini ya nyumba yako, mlangoni, baharini, pale popote. Fa'lam anna hadhihi min alamati sihr. Vile vile idha talaba min almarid ru'yata kaffi, anapoomba kutoka kwa yule mgonjwa ampe mkono wake au angalia, amwambie nipe mkono wako wa kulia au tizame, nipe mkono wa kushoto au tizame, jua huyo ni mchawi. Alama nyingine, idha talaba min almarid suratahu shakhsiyya, anapoomba kutoka kwa yule mgonjwa picha yake au tarikha miladi au siku yake ya kuzaliwa. Umekwenda kwa mualij akakwambia umezaliwa tarehe ngapi, nipe tarehe na mwezi na mwaka uliozaliwa, au nenda ukaniletee picha yako uniletee. Hizi zote ni alama, ayuha almuslimun, miongoni mwa zile alama za kumpambanua mualij ambaye yuko katika sheria aliye sawa na mualij ambaye ni kadhab, mualij ambaye ni sahir, mualij ambaye ni kahin au arraf ambaye anadanganya watu. Vile vile katika alamat ya mwisho ni kitabatu at-talasim au tilawatu al-azaim ghair mafhuma, ni pale atakapokuandikia vitu au mambo ambayo hayaeleweki, au ukamsikia yuwasoma maneno ambayo hayaeleweki, hayana kichwa wala maguu, hayana mbele wala nyuma, hata kama ni kwa lugha ya Kiarabu, yaweza kuwa ni kwa lugha yoyote, lakini maneno yoyote ambayo hayaeleweki ni maneno ya kichawi. Kwa hivyo hizi ni alama, ayuha alikhwa, Ayuha almuslimun, ya muislamu kuweza kujua yule aliyekwenda kwake kutafuta ilaji na kutafuta dawa ni mualij qaimun ala minhaji ash-sharia au ghairi dhalik, ni yule mwenye kuleta poza au mwenye kusomea kwa ambaye amesimama katika njia imara ya kisawasawa, au ni miongoni mwa wale kadhabin na wale asahara ambao wako katika batil.